Karibu Black Forex, na huu ni mwendelezo wa mafunzo ya forex, biashara yenye utajiri mkubwa zaidi duniani, na kwa majina naitwa Frado FX, na nawakumbusha wale ambao pengine wanahitaji huduma hii, it is now cheap, very cheap, ni bei ya chini. Unaweza ukanitafuta tusaidiane katika biashara hii, na malengo yangu yakiwa kuinua vijana wengi waifahamu zaidi biashara hii. Mwambie pia rafiki yako, waambie ndugu zako wafahamu kuhusiana na hii biashara. Najua mwanzo utakuwa ni mgumu, lakini ni vizuri zaidi wakifahamu sasa, kwa sababu mbeleni haijulikani, pengine bei zinaweza zikawaje katika mafunzo haya. Na kwa sasa pia mimi nafanya like free, ni kama najitolea. So usije ukashangaa anytime unakuja kunifuata na kwambia something that is pengine inaweza ikawa ngumu. Lakini nawakumbusha pia kupita www.forex255.com, unaweza kukuta machapisho yangu kule yameandikwa, na wale ambao walikosa vipindi vya nyuma ni vizuri ukiandika Frado FX then utakuja upate video zote. Lakini pia katika my website www.forex25.com utakutana na videos ambazo pia ziko YouTube. So katika website yangu ya forex255.com nimeseparate technical analysis, vitu vinavyohusiana na technical analysis, lakini pia fundamental analysis pamoja na FX strategy na hints, vitu ambavyo natakiwa kuzingatia pale ambapo nafanya biashara hii ya forex. Na moja kwa moja niende katika topic ya leo, na swala likiwa, je, unaweza kusoma mwenyewe forex na kufanikiwa? Hili ni swali ambalo limekuwa nikiulizwa na watu wengi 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 sana, na nimeamua kuja na jibu leo hii. Lakini kabla sijakupa hilo jibu, na kukumbusha kusubscribe wewe ambaye bado hujasubscribe, ili uweze kupata video zote hapa hapa kupitia my YouTube channel. Moja kwa moja tunaweza tukaenda katika mada yetu. Je, inawezekana mtu kuweza kuifahamu biashara hii ya forex bila kufundishwa? Jibu langu ni ndio kama utafata vitu vifuatavyo, lakini jibu ni hapana kama utashindwa kuwa na vigezo hivi. Kama hauna sifa hizi ambazo naenda kuzitaja, inamaanisha kwamba make sure kuwa hukai peke yako na kusoma wewe kama wewe, lakini unatafuta mtu ambaye pengine atakufundisha wewe na kuielewa, na hii itasave pia muda. Kitu cha kwanza, lazima uwe vizuri katika lugha. Ukiangalia forex trading ipo katika maandishi ya Kiingereza, na hivyo basi lazima pia uwe kidogo umeielewa lugha ya Kiingereza kusoma wewe kama wewe. Lakini ukihitaji kufundishwa na mtu atatumia lugha ya Kiswahili, atairahisisha forex, na hivyo itakuwa virahisi wewe kuelewa. Lakini kama lugha ni ngumu na vitabu vizuri vingi vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, kwako hii biashara ni lazima utafute mtu wa kukufundisha. Ni lazima utafute mtu wa kukufundisha. Watu tunavyokuwa tunaanza mara nyingi tunaweza ukawa umejua tu support resistance trend lines, ukajua forex imeisha hapo hapo, lakini ukweli huwa sio hivyo. That's why unajikuta mtu unajiamini, unaweka pesa alafu pesa yote inaliwa kwa sababu umekaa peke yako na unaamini pengine tayari umecover kila kitu, kumbe ulichosoma ni sehemu ndogo sana ya biashara hii ya forex. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukitafuta mentor. Uelewa. Kama una uelewa mkubwa, yes, unaweza ukakaa ukasoma mwenyewe ukadigest kile ambacho umekisoma na mwisho wa siku ukaelewa ambacho kinamaanishwa na ukatrade, japokuwa huwezi ukawa sawa na yule ambaye kafundishwa na the best mentor na ambaye kaelekezwa vizuri vizuri kabisa na kuelewa. Kwa hiyo uelewa pia ni sehemu kubwa. Kama uelewa wako ni mdogo na ukakaa ukasoma peke yako, you will be wasting time, kwa sababu utaona umeiva kumbe bado sana. Na kama uelewa wako ni mkubwa, ya inaweza kukusaidia wewe. Lakini kitu kingine ni free seminar. Lazima uwe mfuatiliaji wa free seminar, kwa sababu wewe tayari hutaki kufundishwa, it means pengine hutaki kutoa pesa yako. Kwa hiyo hata seminar zenyewe, that's why nikaandika free seminar. Kwa hiyo lazima unafuatilia seminar free on YouTube ambazo zipo, webinar zile, unasikiliza analysis wanafanya vipi hivi na hivi. At the end of the day, pengine ukisikiliza semina nyingi zaidi una uwezo wa kuelewa zaidi. Zamani semina zilikuwa nyingi compared to sasa hivi. Sasa hivi watu wengi hawafanyi webinar katika YouTube channel kama zamani. I don't know why, lakini I think pia ukiendelea kuwa unawafuatilia unaweza ukapata Kitu kingine, ili uweze kuelewa mwenyewe bila kufundishwa, kwenda sehemu kufundishwa, uwe na moyo wa kujituma. Lazima uwe mtu ambaye una fight kila siku, unatafuta material huku na huku, umepita huku, unasoma vitu vingi. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujichosha na kujituma kwa moyo wote. Kama hutaweza hicho, it is difficult kusimama wewe kama wewe. Kitu kingine, lazima uwe tayari kupoteza muda, ready to waste time. Lazima uwe tayari kupoteza muda. Kwa maana ipi? Kwa sababu ukisoma wewe kama wewe na ukienda kwa mwalimu akakufundisha, mwalimu atatumia muda mfupi kukufundisha na utaelewa vitu vingi kuliko ukikaa wewe kama wewe kujisomea. Because ukijisomea wewe kama wewe itakuwa ngumu sana kwako kuelewa, kwa sababu kuna vitu ambavyo utahitaji uelezewe, hapo hujaelewa, unaruka tu karatasi, umenielewa? Lakini ukienda kwa mwalimu na unapenda kusoma, maana yake unaweza ukawa umesoma, then ukianza kufundishwa unamuuliza, hapa mimi sikuelewa hiki na hiki na hiki, naomba unisaidie. So hiyo inaweza ikawa njia rahisi zaidi wewe kuelewa biashara hii ya forex. Ukitaka usome wewe kama wewe, make sure hizo vitu ambavyo nimetaja uwe nazo, uwe umevielewa, lakini pia uwe 100% sure kwamba you are perfect kwenye hivyo vitu ambavyo nimetaja. Kama kimoja kinamisi, ndugu yangu, tafuta mentor. Na uzuri wa mentor ni kwamba una gain vitu ambavyo pengine hata katika vitabu havipo, kavisoma sehemu nyingine, kwa sababu huwezi ukasoma vitabu vyote vya forex. Unavyoenda kwa mentor, mentor anakuwa amesoma vitabu tofauti tofauti, na hivyo basi anakuwa anakagua kitabu hiki tilio gani nikupe, kichwani mwake anakuwa na vitu vingi kuliko ukisoma hicho kitabu kimoja ambacho wewe pengine unaweza ukaamini kwamba hii ndio forex, kumbe ni basic tu ya forex. Kwa majina naitwa Frado FX, na bado nawakumbusha ile 12 Theory Part 2 inakuja, lakini nasubiri likes 50 likes, likes 50. Mkishabonyeza ile video basi moja kwa moja nitaleta sehemu ya pili. Kwa majina naitwa Frado FX, thanks for listening. Have a nice day. Mpaka mara nyingine tena.